Na hii sasa itabidi nipigie boss nimwambie hii kazi imenishinda. We,
Eh, madam.
Eh,
Na hii sink ingine haifanyi. Hii ya choo.
Think.
Eh.
Kwani wewe ulikuwa unatengeneza gani leo?
Ah, si natengeneza hii ya choo na hii ya bafu pia. Acha nijaribu kuconnect.
Sasa utengeneze tu mbili hawa.
Ah, na mzee hajarudi kwani si uliniambia last week?
And can you do your work
Ah.
kindly?
Eh. Hata hii wardrobe ukitaka mtu anatengeneza mbao naweza iunda.
So utengeneze kitu ya kwanza umalize.
Ah, sawa, acha ni.
What's wrong with you?
Napounda tu.
Ndio kuna vitu zinanisumbua akili wewe pia. Usikuwe tumekuja hapa kunisumbua akili tafadhali.
Pole, unajua wewe unakuanga busy. Na bado mnakuanga na yule jamaa. Yule kijana mdogo wako na Mslim.
Mtu ni kwa vile tu so fanye tu kazi yako.
Ah, niko karibu kumaliza.
What's wrong with you? Uko na udaku tu kama mama. Seriously?
Ah, nikuuliza tu, unajua sikuwa.
Unauliza nini? Mara niko na ule mjamaa. Can you just mind your business and do your work?
Oh, pole pole.
Ala, niko na space vitu zinanisumbua akili na
Hey, hapo najua imenini. Najua nilikuwa nafaa niende, nimeshapiga hiyo ya hapo. Eh, sasa kesho ndio nataka nimalize alafu tumalizane.
Okay.
Mm. Bado uko busy? Hii kazi yenyu ni kama Ah, okay.
Just one minute, one minute.
Hey, lakini mtu huyo mzee alipata mtu ana
Uelewangi maana ya one minute.
msichana
Ni unyamaze utulie.
ni hard working. Eh, wewe unakuanga hard working. Mwili ni hard working, akili
Finally. Wow, done. Thank God.
Eh, madam. Wewe unatulianga tu hapo peke yako walai. Hmm?
Sasa niambie.
Nimemaliza hiyo part ya nini ya choo, hiyo choo ya pili. Hiyo ya master bedroom, hiyo choo hapo yenye umepanga hizo manguo zako hapo. So hiyo ingine nitamaliza kesho juu kuna mmesema na tunafaa kuenda.
Okay.
Mm. Si unaweza check alafu ukuje tu. Eh.
Na uko sure umetengeneza sawa.
Piki lava lava. Eh, hailika hapo kwa choo.
Sina muda ya kubishana na wewe leo.
Hailiki. Asitaki hata mimi mimi siko madam, lakini mdosi wangu anakuanga hey, kesho nakuja kumaliza hiyo part. Mm. Hey, unachokanga lakini polepole mzuri.
Niambie.
Mm. So kuna kitu pia nilikuwa nataka, unajua wewe unakuanga mdosi
Mm. Kulipa umeshalipwa leo, sina deni yako. Thank God. So you can now go.
si ya ile part bado nitaenda but kuna nilikuwa na jambo fulani madam.
Jambo gani tena?
Unajua sisi ni wanaume, hakuna haja hapa ning'ang'ane kuangalia mdosi na siwezi fika pia. Pia mi pia bibi yangu anawe.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba kama uko na hizo vitu zenye mnatumia kama ilibaki, pia mimi bibi yangu akuwe kama wewe.
Vitu gani natumia? Kindly, I don't have much time.
Hmm?
Can you just go direct to the point?
Sijui utaichukua aje, but naomba tu kama mfanyikazi.
Kindly. I don't want to be rude to you.
Ndio na ndio na kindly.
Tuende tu direct to the point. What do you want?
Najua madam wewe umefika mahali.
Acha ku beat around the bush.
Eh, go straight to the point. Hapo ndio nilikuwa nakujia.
Yeah.
Sasa unajua wewe ni madam, najua unafanya nini.
Unataka nikusaidie na nini?
Najua nakuona unatembea, naona utamu wa uji ni kutingisa bakuli. Hata mimi pia nataka bakuli ya bibi yangu ikuwa inatingika.
Man, can you go direct to the point? I don't have your time.
Wahenga tu, nataka pia mimi, wacha nikwambie tu. Unajua nimekuwa nikikuja hapa naona vile yani unapeperusha umati. Uko na umati ya nyuma, yani
Nyuma gani? Si uende tu direct to the point.
nataka okay, nataka unisaidie na hizi dawa nipelekee bibi yangu pia.
Imagine sina hiyo time yenyewe. Dawa
Eh?
Dawa ya nini sasa tena?
Madam, si unaelewa tu.
Lakini fundi unakuanga na maneno.
Na ni chini ya maji sitaki hata naomba hata bakuli ya bibi yangu pia ikuwe na utamu wa uji ni kutengeza.
Dawa ya nini? Dawa ya nini? Bibi yake imeingilia wapi? Dawa ya nini?
Madam, uelewi. Nataka bibi yangu akuwe kama wewe. Akitembea pia mi nafurahia kwa nyumba. Nataka kama unatumia hizi tembe ya kuongeza nyuma unisaidie nayo nipelekee bibi. Tembe ya kuongeza pochi la biashara. Nisaidie.
So useme tu nataka tembe za kuongeza nyash.
Nyasi na nyaso.
Is it hard to say that?
Nyasi na nyaso. Kama mi nasumbuka bure na kumbe madam ameshaelewa. Kama unatumianga imebaki kidogo hata two pills. Niende nipelekee bibi. Pia kuwe na nyasi na nyaso.
Hey, ni nini sijaona kwa hii dunia?
Breast na breast. Zinaona umefurahia.
Fundi.
Nisaidie nayo tu
Unataka ya kuongeza nyash.
nyazi ya bibi yangu kama unatumianga. Juu naona nyuma yako.
Sasa umeangalia tu mimi, eh? Ukaona hii mwili,
Si madam, siku hizi nyinyi mko na pesa mnaongeza.
Ni kama naongeza na nini?
Siwezi afford, naomba tu kama unaweza nisaidia. Nimeongea vibaya kweli jioni ya leo. Nisaidie na hata tembe mbili aende ameze hata yeye.
Hujaongea vibaya, lakini unfortunately this is my body, My ass, kama hiyo ndio nataka niseme, my nyash
Na nyaso.
na nyasho is natural. Umesikia? Is natural.
Sasa ni nini nime Si ni natural, nilikuwa nauliza tu.
Sema natural.
Tunasikia fununu ya watu mimi.
Unajua hii mambo yenye ukikuja hapa kuna story sana. Imefanya tukakuwa close mpaka umelose your respect kwangu.
Hakuna, sio mambo na respect. Nikiona mtu kama ninasikia watu wanasema siku hizi zinaongezwa.
Umekosa respect kabisa.
Sio mambo na respect, madam.
Fundi, kukuwa mzuri si nini, ni mbaya I think, ndio?
Si nimekuuliza tu kama unaweza kuwa nayo.
Mpaka sasa hizo vitu nakuja kuni bibi yake anakaanga aje sasa?
Ako tu nayo ya kutosha hii ya zaidi yako moja. Ndio nauliza kama naweza ongeza bibi yao badala nikuje hapa nikuangalie. Nikuuliza kitu ni mbaya. Madam, nimeuliza tu kwa heshima, si ati nimesema aje. Kama uko nayo. Najua sio vizuri kama roho yako inapenda mdosi wako.
Na nafikiria sikiza, nafikiria ati unapenda do you think I'm your type?
Najua we sio type yangu. We ni type C, mimi ni normal human being.
Chenye nafikiria I think and just fire you and kitu yote yenye nafanyanga na wewe iishe juu hii ni disrespect and I will not take it from you.
Fire aje madam? Fire aje? Fire aje tena kitu nimekuuliza tu kwa heshima.
Huwezi nikuja kuniambia ati kwanza first of all just toka tu kwanza. Toka
Kwani kufire inaingia wapi na nimeuliza tu nini?
toka kwangu.
Ama ulikuwa na mpango ya kunifukuza kazi? Si nimeuliza tu kitu kama mienye nilikuwa
Kitu gani hiyo? Ni disrespect bana. Huwezi kuja kwani wewe unaona mwili yangu umewahi kuja kunipata kama napata kitu ama kunini kuna meza kitu kuongeza nyasi?
Biblia ina madam, Biblia inasema omba na utapewa. Nimeuliza tu pia mimi at least sasa pia mimi ning'arishe bibi.
What's wrong with you?
Hiyo ni kitu nimekosa madam.
Get out.
Usinifukuze kazi juu ya kitu yenye nimeuliza tu, kwani nimekufanyia vibaya?
Get out.
Sijasema unipatie nyuma yako ama nipeleke. Nimeuliza tu kama uko nayo unisaidie nayo. Sasa fire inatoka wapi?
Toka uende.
Ya, madam, hii kibarua pia unakuja mambo na kufire fire. Fire si ni vitu za ofisi ya. Ni nini nimekukosea?
Takosana na wewe. I'm trying to be nice but don't take my wewe.
Sasa nimekukosea, nimekuwa nauliza tu kama iko.
Toka.
Maana si kesho nakuja kumalizia hapo. Si kesho nakuja kumalizia hapo.
Tuongee hiyo mambo. Wewe kitu yote yenye kufanya na wewe tutaacha.
Kwani nimekukopa? Sasa tunafanya na
Juu hiyo ni kuni disrespect. Huwezi kuja kwangu waanze kuniambia ati nikupe dawa ya nyashi.
sasa nikiuliza kitu naona wanawake siku hizi ning'arishe bibi.
Seriously? Ah, mi sitaki uone usijui nini whatever those nonsense things sitaki kusikiza kutoka kwako. Sawa. Last time ilikuwa ni panty. The next day ukakuja ti vibrator. Seriously? Eh?
Asinauliza tu, si unajua mali story inaelekea.
Unanichukuanga aje? Nakuuliza unanichukuanga aje?
Sijakuchukua vibaya madam, nilikuwa nauliza tu. Sasa kitu kidogo hivi umeanza mambo na firing fire.
Unauliza nini? Juu
Kibarua tu ya kupaka choo ni unaleta firing. Si ukitaka kufukuza mtu kazi unafukuza.
sasa sina
Si ati unani, mimi pia niko na familia madam. Si ati unanifukuza juu ya kitu kidogo. Hata wewe siku moja utakosa na nikusaidie. Mbona unanifukuza hivyo? Sisi ni watoto wa Mungu.
atuongea kindly.
Ala. Idiot. Unabo.